Kwa miaka zaidi ya 30, TGNP imekuwa mstari wa mbele katika mapambano ya haki za wanawake, usawa wa kijinsia na mabadiliko ya kijamii. Katika jitihada hizi, TGNP inaamini kuwa wanawake wenyewe ndio watakaowasilisha vizuri zaidi masuala yao. Na kwa hivyo, imekuwa ikipigania uwakilishi sawa wa wanawake katika nafasi za uongozi na kisiasa. Kutokana na msingi huu, TGNP ikishirikiana na shirika la kimataifa la watu wa Canada kupitia shirika la Seedchange lililopo nchini Canada, wamekuwa wakitekeleza mradi unaojulikana kama Wanawake wa Vijijini Waletao Mabadiliko, yaani RWCC. Ukiwa na lengo la kukuza uongozi wa wanawake, kupambana na ukatili wa kijinsia na kingono, pamoja na uwezeshaji wa wanawake katika kilimo ikolojia na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Malengo haya yanatekelezwa kupitia afua mbalimbali zinazolenga vikundi vya wanawake, wakulima na vituo vya taarifa na maarifa katika maeneo ya mradi. Mradi huu umetekelezwa katika mikoa ya Manyara, Kilimanjaro na Morogoro, ambapo mikoa hii ilichaguliwa kutokana na kuwepo kwa desturi zinazokwamisha wanawake kushiriki kikamilifu katika uongozi. Makala hii imejikita zaidi katika kukuletea simulizi za mafanikio zilizotokana na afua mbalimbali za mradi wa RWCC katika kijiji cha Mamire na Endegile, kata ya Mamire, wilaya ya Babati, mkoani Manyara.
Mradi wa Wanawake Kuleta Mabadiliko umelenga wanawake wa vijijini. Umelenga katika kuleta usawa wa kijinsia, hususan kwa hawa wanawake ambao wanaishi kwenye haya maeneo ambayo mradi unafanya kazi. Lakini wanawake hawa wa vijijini tunawaangalia wale ambao wanatoka kwenye kaya ambazo zinaongozwa na wanaume na kaya ambazo zinaongozwa na wanawake. Lakini pia katika hawa wanawake pia tunaangalia wale ambao tunasema ni vijana, young women, lakini tunaangalia pia na wale ambao ni watu wazima, adult women. Mradi huu umelenga kufikia wanufaika 26,820 na tunawafikia katika hizi shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya katika mradi. Pamoja na kwamba tunasema kwamba mradi umejikita katika kwenda kuleta usawa wa kijinsia, lakini kuna maeneo ambayo mradi unaofanyia kazi. Eneo la kwanza kabisa ni la mwanamke na uongozi, na eneo la pili tumejikita katika kupunguza au kuondoa kabisa masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono, na tatu ndio hii tunazungumzia kwamba kilimo ikolojia.
Kupitia mradi huu, TGNP inawawezesha wanawake kupata elimu kwa kushirikiana na shirika la PELUM kwa lengo la kuvunja mila na desturi hatarishi zinazowazuia wanawake kuchukua na kushikilia nafasi za uongozi, pamoja na kuhamasisha wanawake kushiriki kikamilifu katika maamuzi ya jamii zao. Vituo vya taarifa na maarifa vinavyoundwa katika maeneo ya mradi vimekuwa ni jukwaa muhimu la kujifunza na kubadilishana uzoefu kwa wanawake wakulima.
Ushiriki wangu katika mradi umenijengea uwezo. Nilikuwa mwoga pia kwenye kuomba mambo ya uongozi, lakini baada ya mradi kutuletea mafunzo, niliomba nafasi ya uongozi hata katika chama. Niligombea na wanaume watatu, lakini nilipata hiyo nafasi. Na hapa ninapoongea kwa upande wa chama, mimi katibu mwenezi wa kata. Na ili mradi huu uendelee kutufanikisha ni kwamba tuendelee kutoa elimu juu ya mwanamke na uongozi. Kwa hiyo katika uelimishaji tunajaribu kuelimisha wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa.
Wanawake na uongozi, baada ya kupata hizi elimu na hii elimu kusambaa vijijini, unaweza kuona tofauti hata kama ungebahatika kufika siku ya mkutano. Tofauti na zamani, mwanamke hana sauti ya kusema hata kwenye mkutano. Lakini sasa hivi wanawake wamekuwa wasemaji, wamepata miamko, na kwa sababu tayari wameshajua haki zao. Ndio maana nilitanguliza kusema kwamba mashirika haya yameweza kumsaidia mwanamke wa vijijini kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye vijiji.
Sijaishia hapo. Baada ya kuona kwamba ninaweza, kuna vitu vingine ambavyo hata na wanaume wameniamini. Kwa mfano kama kwenye jamii, mimi ni katibu wa kamati ya maafa ya kitongoji, kwa sababu wanawake wenyewe walikuwa hawajiamini.
Basi wanaume waliona kwamba wanawake hawawezi kuongoza. Lakini baada ya huu mradi wanawake wamekuwa wanaweza, na wanawake wanasimama kuongea na wanahoji hata mapato na matumizi ya kijiji.
Ukatili wa kijinsia ni changamoto kubwa inayokwamisha maendeleo ya wanawake na jamii kwa ujumla. Kupitia mafunzo ya uhamasishaji, mradi wa wanawake vijijini waleta mabadiliko RWCC umefanikiwa kuwasaidia wanawake kuelewa haki zao na kuwapa zana za kupinga na kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa kushirikiana na vikundi vya wanawake, viongozi wa jamii na vituo vya taarifa na maarifa kutoa mafunzo na msaada kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia, mradi umefanikiwa kubadilisha mitazamo ya wanajamii na kuhakikisha wanawake wanahisi salama na wanapata fursa sawa.
Ukatili mkubwa ulikuwa makundi mawili ambayo ni wanawake na watoto. Tulifundishwa ukatili wa kingono na ukatili wa kiuchumi. Na kwa upande wa ukatili wa kiuchumi, mapokeo ya wanaume mara ya kwanza yalikuwa hasi, kwa sababu wanaume waliona sasa kwamba wameingiliwa kwenye nafasi zao, sababu wao walizoea kumiliki kila kitu katika familia. Tulikuwa tunatoa elimu kwenye mikutano ya vitongoji, kwenye mikutano ya kijiji, kwenye vikao vya vikoba. Pindi tunapotoa elimu, wanaume nao wameelekea kutusikiliza, sababu wao walivyokuwa wanafanya walikuwa wanaona ni kama sehemu ya wajibu wao, lakini hawakujua wanafanya ukatili.
Ukilinganisha mwanzoni na kwa sasa, tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana ukatili wa kijinsia. Unakuta watu wanaoweza kumiliki hata ardhi walikuwa ni upande wa kina baba, lakini baada ya haya mashirika kuja, kuna tofauti kubwa hata kwenye umiliki wa ardhi. Sasa hivi utakuta jina la baba na la mama.
Hapo mwanzoni wakati tulipokuwa tunapata matibabu hapo kituo cha afya, kuna daktari alikuwa anawanyanyasa wanawake. Wanawake walijikusanya, tukaongea kwa sauti ya pamoja kama maandamano. Hatimaye yule dokta alibadilishiwa kituo cha kazi na tukaletewa daktari ambaye sasa anaendana na sisi. Pia kuna mtoto alibakwa mwaka jana. Baada ya sisi ambao tuliopata elimu kuitwa, tukasikiliza hiyo hoja, hiyo hoja ikapelekwa dawati la jinsia, polisi, hatimaye mahakamani, na huyo mtu alofanya kitendo hicho alifungwa.
Sisi kama dawati la jinsia na watoto pamoja na jamii tumenufaika na mradi huu kwa kupitia TGNP. Kabla ya ujio wa shirika hili, jamii haikuwa na uelewa wa kutosha juu ya matukio haya, lakini baada ya shirika kufika, limeendelea kutoa elimu kwenye jamii ya ukatili wa kijinsia na kwa kushirikiana na dawati la jinsia. Kwa hiyo sasa hivi jamii imekuwa na uelewa mzuri, na ndiyo maana imekuwa ikiendelea kushiriki katika kuibua matukio yote yanayohusu ukatili na kuyaleta katika vyombo vya sheria, kwa maana ya kuyaripoti katika vituo vya polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Tuko kwenye mwaka wa 4 na tumetoka kufanya tathmini ya kati, mid evaluation. Tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu maeneo ambayo tumekwenda kufanya mradi huu, kwa jinsi tulivyokuta hali na sasa hivi mabadiliko tunayoyaona kwa kiasi kubwa, tunaona kwamba tunaelekea kule ambako tarajio la mradi linataka lifikie. Tunaona mabadiliko ya wanawake kuinuka, kujiamini, hata kutaka kuingia kwenye nafasi za uongozi, ambako mara ya kwanza walikuwa wanasema nikafanye nini, yani mtu anajihofu. Lakini kupitia elimu mbalimbali tunayopeana na nini, mpaka sasa hivi tuna wanawake kama 50 wametia nia, naona wanataka kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu, tunajivunia kwamba tunaona kama tumefanya progress.
Katika jitihada za kuwawezesha kiuchumi wanawake vijijini, shirika la PELUM limefanikiwa kuboresha maisha ya wanawake kupitia kilimo ikolojia, yaani agroecology, mbinu endelevu za kilimo zinazoheshimu mazingira na kukuza mavuno bora. Kupitia mradi huu, TGNP imejikita katika kukondoisha masuala ya kijinsia katika kilimo ikolojia na kuimarisha harakati za ujenzi wa nguvu za pamoja kupitia vituo vya taarifa na maarifa. Mchakato huo umewawezesha wanawake kushirikishana maarifa, kuzingatia masuala ya kijinsia katika kilimo ikolojia, kuongeza mavuno yao Kuboresha ubora wa mazao na kuimarisha usalama wa chakula katika jamii zao.
Zamani ilikuwa ni lazima niende nikafate mboga mbali, lakini sasa hivi kwa kilimo ikolojia unaweza ukalima hapo hapo nyumbani kwa kutumia tu gunia. Kwa hiyo pia anasema yeye kwake imeweza kumpunguzia ukatili, kwa sababu alikuwa akichelewa anamkuta mume wake amekasirika, basi aidha atamrushia maneno makali au saa nyingine mpaka atampiga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari tunavisikia hata kwa mmoja mmoja kwamba vimeleta utofauti katika familia zao, ambayo kwetu sisi pia bado ni hatua, na pia tunataka pia watu waweze kutumia kilimo ikolojia kuongeza usalama wa chakula wa familia zao na hata pale kwenye jamii yao husika. Sio kilimo tu, hata utunzaji wa mbegu. Unakuta labda kwenye kile kijiji labda watunza mbegu alikuwa tu mmoja au namna anavyotunza mbegu, lakini sasa hizi wameonyesha namna bora ya kuweza kutunza zile mbegu zao, na sio mtu mmoja. Sasa wameshakuwa wanafundishana wengi wengi ambao wameanzisha benki zao za mbegu.
TGNP na PELUM katika mradi huu wa wanawake waletao mabadiliko vijijini wameweza kuniwezesha mimi kujijengea ujasiri wa kuweza kusimama kwenye kilimo ekolojia na bila kutetereka, na pia wamenijengea ujasiri wa kuweza kuwatangazia wakulima wengine kwamba kilimo hiki kina faida zake. Kila mtu ningeshauri alime kilimo ekolojia kwa sababu ni kilimo ambacho ni kirahisi, hakina gharama kubwa, hakuna malighafi unayofuata dukani, unatumia malighafi ambayo inakuzunguka wewe mwenyewe, alafu ni kilimo ambacho kinamletea mkulima faida, na vyakula ambavyo vitapatikana na kilimo hicho ni rafiki kwa mlaji. Lakini pia nimeweza kuwa na benki ya mbegu ya nafaka, mbegu ya maharage na mbegu za mafuta.
Mama kabla hajapata elimu kulikuwa na changamoto nyingi, maana watu walikuwa wanapanda panda mbegu ya madawa, wengine wanapanda kawaida tu, lakini sasa utakuja kuta wale wanaopanda mbegu ya madawa, yale madawa sasa hivi ni kwamba hayafai, yanatuletea maathari, yanaleta shida, baadaye unaambiwa upige dawa tena kwenye mitama. Na sasa hivi haitakiwi tupige dawa kwenye mitama, inatakiwa tupande mbegu zile za asili ili tusipigepige dawa. Ukipanda kwa kawaida mbegu hizi za asili ukapanda vizuri, matokeo yanakuwa mazuri zaidi kuliko ya awali.
Nimenufaika kupitia Clara, ametuletea elimu kwa ajili ya kilimo ekolojia. Nimenufaika na nimeona ni vizuri tulime hiyo kilimo, tutoke huko mwanzo tulipokuwa tunalima. Na mwaka huu ndo nikawa nimelima hiyo kilimo ekolojia na nikaona kweli ina manufaa. Na pia nikachukua hatua kuchukua mbegu pale kwake na kunielekeza namna ya kupanda, na nimepanda, nimevuna. Nimeona kweli ni bora sana.
Kupitia mradi huu nimeanza kujua kilimo ekolojia. Nimeona ni kama vile narudia kile kilimo cha zamani cha asili cha babu zetu. Baada ya elimu hii nimefanya kazi, ingawa mimi ni mlemavu. Katika ulemavu huu waliotoa elimu waliniambia kuwa naweza. Walivyoniambia vile, mimi nikaendelea kufanya kazi mwaka jana na mwaka huu nimefanikiwa kujenga nyumba yangu ndogo ya chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo elimu imeninufaisha.
Kilimo ekolojia, Afya yetu, kilimo ekolojia.
Afya yetu.
Agenda ya mwanamke
turufu ya ushindi.